Kipute kinaendelea kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, dakika ya 4 tayari, Kennedy Musonda akiandikia goli Yanga, lakini baadaye Kibu Dennis akamkamatia Djigui Diarra katika kona na kuandika bao, na sasa ni 1-1, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Pacome anakwenda Pacome. Pacome pande wa mashariki mwa uwanja anaingiza cross huko, anachelewa Kennedy Musonda bado atula kwasi yao, assist nne, ingiza mpira Muda mwingi hapa Kennedy Musonda hakuwahi kubahatika kumfunga Aishi Salum Manula, ni kama alikuwa anaimba nina kipawa. Kichwa kimepita kwa mwendo wa umeme hivi ambao unapigwa shoti. Whoop, Djigui Diarra na Kibu Dennis hawawezi kumalizana leo, vita yao ni ya kudumu. Kichwa cha mdundiko kutokea nyuma hivi, Kibu Dennis Rastaman kaenda kaugonga mpira ule, akawaambia wahagwan, Yanga hawajaitikia. Chuma ndani ya kamba kinakula nguzo ya pembeni ndani ya kamba.
Na mtazamaji, bado kipute kinaendelea kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, na sisi tupo tayari kabisa kuhakikisha tunakupatia matokeo yote yanayotokea kila wakati, goli zote kwa kiwango cha hali ya juu zaidi. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Mpira ni dakika 90 na lazima mshindi apatikane.